Watu wangu, watu wangu wa nguvu, watu wangu wa TikTok, mambo. So leo nataka niongelee issue ya passport. Aha, unaenda kwa agent, agent anakuambia uache passport yako, uache nini nini one two. So unaelewa tu hizo stories za documents. Alafu mtu anakaa na passport yako mwezi moja, mwezi mbili, tatu, nne, mwaka moja. Already wewe ulikuwa ushamlipa some deposit hiyo agent akutengenezee kazi. Ukakuja kugundua kwamba huyu agent ni mkora, ashanikula, ashanigonga pesa na ako na passport yangu. Wewe na upumbavu wako unaenda kuuliza agent passport, anakunyima, una lose hope, eti unataka kwenda kutengeneza passport ingine. Hiyo ni ujinga hali ya juu. Hiyo ni upumbavu hali ya juu. Nani? Passport yako ni kama ID yako. Unasikia? Wewe enda uchukue kaka polisi hapo, patie ngiri moja na niambie huyu jamaa. Kwanza unaenda hivi, hii design cheki. Naambia polisi huyu agent nilimpatia nini anipeleke kazi na ashanigonga. Sasa ni mwaka moja. So kitu nataka hata sitaki hiyo pesa, nataka tu nishapata condition nyingine ya kazi na ako na passport yangu. Hiyo passport utapewa siku hiyo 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 tu. Lakini process nyingine ya kwenda kutafuta passport nyingine man. Unajua watu wangapi wanaingia kwa inbox yangu, "Oh, Mr. Naf, oh, nini yangu agent amekatalia, so nimeamua kutengeneza nyingine." Kuna mwingine alikujanga hivyo tu. Dem, huyo dem anajua tu ni ukweli, anakujanga anaitwa sijui twin nini, sijui ako Iraq kama ako wapi. Na ndugu yake ndio alikuwa amechukua nini yake. Na tukatumana tu jamaa mwenye ako Nairobi hapa. Akaenda akashughulikia huyo ndugu yake na akapata passport yake. Kwa hivyo watu wangu bwana, msikuwe na ile mentality eti agent amekatalia passport yangu. Unajua kutengeneza passport mpya ama ile passport imepotea, it's more expensive than kuanza kutengeneza ile passport new. The new process ni cheap, lakini yenye unaenda kufanya replacement eti imepotea, eti imefanya nini, it is 27, around 25K. So wadanganya. Imagine ingine ni 9000, 9500. Lakini ile eti kwenda hiyo process ingine sijui eti sijui passport imepotea, sijui imefanyaje, bora tu ulikuwa nayo na iko ime expire. Unajua wako nayo kwa system, huwezi wadanganya eti ime expire, wanajua kwa system bado. Utalipa around 25K, my friend. Kwa hivyo usiwe kubali ujinga, chukua 1,000, 2,000, patia askari hapo, eh. Ama nini uongo mwingine unaweza tumia tu kwa polisi tu, nimwambie tu mimi sijisikii vizuri, nataka ni travel majuu nijitibu. Na passport yangu kuna jamaa amekuambia hapa. Nakwambia unakuja na passport yako siku hiyo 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 hiyo. Ama kuna plan B watu wangu bwana. Kwa nyinyi wakale bwana, nyinyi hamwezi niangusha. Tafuta ndume tatu imekula vizuri nani. Enda kwa ofisi ya agent na tuone kama hautapewa passport. Chukua tu ndume tano hivi. Mwingine akishikanga hapa, mwingine anaanza kufungua ma laptop. Na hizo manini. Si kuna story jamaa tu amefanyanga hapa Eldoret hapa Tianka. Alikuja na wajomba yake watano. Agent alikuwa amekwama tena pesa yake. Kwa sababu hiyo haikuwa story ya passport, ilikuwa na amekwama na pesa yake. 180. Alikuja akapewa 90K hapo on the spot. Na akaambiwa wengine na nakutafutia. Alikuja na wajomba watano nani? Na akaambiwa wajomba ni wale wajomba ni kama wanakatanga hii. Akaambia hapa na kudunga ngiri ngiri hapa wajomba, twendeni. Nafikiri kwambia mtu wa reserve ngiri moja. Wewe. Passport ilipatikana, not passport, pesa ilirudishwa half. Kwa hivyo watu wangu bwana, hiyo ndio nyingine. Bora tu msiue mtu. Usiwahi ua mtu. Lakini hizo vitu zake ako nazo kwa ofisi yake, ma laptop, manini, kila kitu, pepa. Hapana ogopa. Atafanya nini? So watu wangu kama kawaida pia kuna plan B. Nimekuwa nikiwaambia tuendelee, tuende pale Job Bank, tuendelee kuomba kazi, tuende LinkedIn, Indeed, ZipRecruiter, Glassdoor. Wale wa CV na cover letter pia niko hapa, wenye wanataka hizo certificate kama za caregiver na manini pia mnitafute nyuma ya tent.
Mwenye mko hapa Eldoret na mnataka driving school, mnitafute. Mwenye mnataka plant operator pia mnitafute. Vitu tu ni kemkem, watu wangu, vitu ni kemkem. Haya.